Wetu sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ambayo imewasilishwa kwetu na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kuhusu azimio la Bunge kuhusu pendekezo la kuridhiwa mkataba baina ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na kijamii katika uendelezaji wa maeneo ya bandari nchini, waseme ndio. Ndio. Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda. Asanteni sana. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, nitumie nafasi hii kutangaza rasmi kwamba Bunge limepitisha azimio kuhusu pendekezo la kuridhiwa mkataba baina ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na kijamii katika uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutuletea azimio hili, lakini pia kumpongeza yeye pamoja na naibu mawaziri na makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu kwa kazi nzuri iliyofanyika. Na tunaamini kwa namna ambavyo wabunge wamechangia, lakini wabunge wataendelea kuchangia na wananchi wataendelea kutoa maoni. Naamini mawazo walioyatoa wabunge ndio ambayo yanatakiwa kuweka msingi wa ile mikataba mingine inayokuja huko baadaye, ili kuweza kuweka ule uwazi ambao mmeuweka na ambao siku zote mnajitahidi kufanya, ili wananchi waendelee kujua kwamba nchi yao inakwenda vizuri katika hilo eneo la uwekezaji. Sasa waheshimiwa wabunge, ni dhahiri sisi wote tumefuatilia maoni ya wananchi kutoka sehemu mbalimbali, wengine kwa maandishi, wengine kwa kuzungumza. Ni muhimu kila mmoja wetu yale ambayo anaona yanatija walioyasema wananchi, basi aendelee kuyafuatilia na kuyakusanya, kwa sababu bajeti kuu iko mbele yetu na ni kipindi chetu hiki cha kuishauri serikali. Na kwa sababu eneo hili la uwekezaji linakusudia kuongeza mapato ya nchi yetu, basi tutapata pia nafasi katika zile siku 7 za mijadala kuendelea kuishauri serikali kwenye uwekezaji kwenye maeneo ya bandari. Lakini pia nitambue katika hiyo hiyo michango ambayo wako wananchi wametoa michango mizuri ambayo kwa kweli itatusaidia hata sisi huko mbele na itaisaidia serikali wakati ikiingia kwenye makubaliano. Lakini pia wako wananchi ambao wametoa maoni yao kwa namna ya kumfedhehesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haipendezi, yeye ni kiongozi wetu, ni nembo yetu kama taifa. Na kwa hivyo ikifika mahali raia unataka kumtweza kiongozi wako mkuu, wewe sijui unakuwa uko sehemu gani? Maana yeye ndiyo nembo yetu kwa sasa. Hata kama watu tunatofautiana kisiasa, usifike sehemu ya kumkosea heshima kiongozi wa nchi. Mpe heshima yake anayostahili. Na kama unabishana naye, bishana naye kwa hoja. Usiende kwenye mambo binafsi. Nimeona wako wengine hata wanamtusi utu wake, haipendezi. Haipendezi na si jambo ambalo Watanzania tumelizoea. Na wakati mwingine kwa sababu ipo mitandao, wako watu wengine hata hawapo hapa nchini, lakini wapo wengine hata sio wananchi wa Tanzania, lakini wanamtukana rais wetu, na wewe Mtanzania unaambatana nao kana kwamba una rais mwingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama wewe unajiita Mtanzania popote pale ulipo, huyo ndio rais wako. Sasa unataka ama hutaki, hilo ni swala lako, lakini sasa yeye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ataendelea kuheshimiwa kwa sura hiyo. Waheshimiwa Wabunge, mambo machache japokuwa muda wetu umekwenda sana.
La kwanza na kwa kifupi kabisa, makubaliano haya yanaruhusu mabadiliko ama marekebisho. Fungu la 12 la 22 ama ibara ya 22. Wale wenye mikataba wasome. Makubaliano haya yanaweza kusitishwa. Asikwambie mtu tumeingia miguu yote miwili, sijui tumefanya nini. Kifungu cha 23 kinaruhusu upande wowote kusitisha. Huu tunaojadili, wacha yale ya baadaye, huu tunaojadili unaweza kurekebishwa na unaweza kusitishwa. Kwa hivyo watu wasome vizuri, wasiwasikilize wapotoshaji wanasoma robo alafu anaendelea yeye na maneno yake kama ni sehemu ya huu mkataba. Jambo lingine ni kuhusu muda. Muda lazima utakuwa nje ya hapa kwa sababu mikataba itakayoingiwa ni mingi. Tumeshasoma sana vifungu hivyo leo hapa, sina haja ya kuvirejea. Mikataba iko itakayoingiwa ya uendelezaji, ipo ya uendeshaji, haiwezi kulingana muda. Kwa hivyo hiyo yale mawazo yenu kuhusu muda yatawekwa huko. Lakini mtu anaibuka na heshima zake zote anasema miaka 100, ameisoma wapi kwenye huu mkataba? Hakuna miaka 100 wala hakuna mwezi mmoja, wacha miaka 100. Kama hayo yote hayapo, yeye sijui kayatoa wapi. Na niungane na wabunge ambao wamependekeza Watanzania tujifunze kufanya utafiti ili unapozungumza usiwe sehemu ya wapotoshaji. Jambo lingine ni kwamba mkataba huu umeshasainiwa alafu ndio unapelekwa bungeni, sasa itakuwaje? Na kuna shughuli ambazo zimeshaanza na hapa na pale. Zile shughuli wale wapotoshaji hawajazisoma hata kwamba ni shughuli gani. Ni shughuli ambazo hata wabunge humu ndani leo mmesema na mmependekeza kwamba serikali yetu kabla haijaikabidhi nchi ya Dubai ama kampuni itakayoletwa na Dubai, hapa imetajwa jina kwa DP World, wao wawe wamefanya utafiti ule wa kawaida kabisa, ili wanapoenda waseme sisi tulikuwa tumefika hapa, nyinyi mchango wenu ni huu, tunautarajia huu, msipofanya huu tutakatisha. Sasa kama sisi wenyewe tunasema hivyo, na hizo ndio shughuli zilizotajwa kwenye mkataba, kwa sababu zimetajwa ni zipi. Sasa watu wanaenda huko nje, oh, mkataba ulishaanza kutekelezwa kabla hata bunge, oh, mkataba ulishaingiwa kabla hata bunge. Katiba imeweka utaratibu mzuri. Lazima serikali iwe imemaliza kwa sehemu yake ndio ituletee. Hauwezi kuitwa mkataba kama hizo nchi hazijaingia bado hayo makubaliano. Kwa hivyo lazima wasaini kwanza, ndio unakuja hapa bungeni. Kwa hiyo kwamba wao wametangulia kusaini alafu wametuletea, ndio utaratibu. Hata mikataba yote ya kimataifa ambayo nchi yetu husaini ndio inaletwa hapa, sio huu peke yake wa uwekezaji. Kwa hivyo ni vizuri sana wananchi tuendelee kujielimisha kuhusu hayo. La mwisho, wako wabunge ambao wamechangia hapa kuhusu umuhimu wa mikataba ile ambayo sasa itatokana na makubaliano haya, kwamba pengine iletwe hapa bungeni na sisi tuweze kuitazama, halafu tuwe na uhakika na mambo yanayofanyika. Waheshimiwa wabunge, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 fasili ya pili inasema sehemu ya pili ya Bunge itakuwa ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano ambacho kitakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano na vyombo vyake vyote katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa katiba hii. Sasa waheshimiwa wabunge, hata kama ni kweli tutataka kuona hiyo mikataba, sheria yetu ile ambayo tunaitumia kwamba itatupa hayo mamlaka na ni hii sheria namba 5 ya 2017 ambayo ni the National Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act. Kifungu cha 12 kinasema all arrangements or agreements entailing extraction, exploitation or acquisition and use of natural wealth and resources may be reviewed by the National Assembly. Maana yake serikali lazima iwe imeshaingia hiyo mikataba, lazima mikataba hiyo iwe imeshaanza kutekelezwa, ndio tunakuja hapa kuitazama. Sio tunataka kuanza kutazama kabla hawajaingia, alafu sasa wakiingia mambo yasipokuwa tutatimizaje majukumu yetu ya hicho kifungu cha 63, ibara ya 63 fasili ya pili. Hatutaweza kufanya kazi ya kuisimamia serikali kwa sababu na sisi tutakuwa sehemu ya huo mkataba, maana tulishatoa maoni yetu. Sasa tutaisimamiaje?
Kwa hiyo tuipe nafasi serikali ikaingie hiyo mikataba, na sisi tukishaona kuna shida pahala tutaitisha hiyo mikataba kwa sababu sheria inaturuhusu. Lakini sio kwamba tuletewe hapa mikataba tuanze kutoa maoni yetu, karekebisheni hapa na pale, alafu baadaye mambo yasipoenda huko hatutaweza kuisimamia serikali. Kwa hiyo tufanye kazi yetu ya kikatiba ambayo tumepewa hapo. Nadhani hilo litakuwa limeeleweka, na kwa kweli nawatakia kila laheri katika hayo. Sasa la mwisho katika hoja hii ni kifungu cha 11 cha sheria hii inayolinda rasilimali zetu. Inazungumzia kuhusu wako watu, sheria hiyo kifungu cha 11 tumekosea kwa sababu kinakataza kwenda kupeleka kesi nje ya hapa na kutumia sheria na mambo kama hayo. Hakuna lililokosewa kwa mkataba huu. Kwa mikataba inayokuja, mawazo mliowatoa waheshimiwa Bunge na vifungu hivi vilivyotajwa hapa, serikali inapaswa kuvizingatia kwa sababu ndio sheria yetu. Lakini kwa mkataba huu nilishasema wakati nazungumza na baadhi ya wabunge hapa, haiwezekani kutumia sheria za upande mmoja kwa sababu hizi ni nchi mbili zenye uhuru wake na zenye mamlaka yake. Kwa hivyo wale wanaozungumza kwa namna isiyostahili, sisi wengine unaweza kutuzungumzia sawa, lakini usimtusi Mheshimiwa Rais, sio heshima, huyo ni kiongozi wa nchi. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, niwakumbushe tena kesho kuna semina ile inayohusu elimu, msikose ili mtoe mawazo yenu huko, elimu yetu iwe bora kabisa. Baada ya kusema hayo, na airisha shughuli za Bunge mpaka Jumatatu saa 3 kamili asubuhi.